Na ushiriki.
Kwa hiyo lazima tutengeneze pia, tuanzishe kama bado hamjaanzisha, na kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi na soko la ajira. Ushirikiano huu ulenge katika kutoa mafunzo kwa vitendo ili kuwapatia wahitimu stadi za ajira, employable skills. Wahitimu wanaotolewa na taasisi hii lazima wawe zaidi ya vyeti walivyo navyo. Na mimi naamini kabisa, najua kuna vyuo vingine tena vikuu vinatoa wahitimu wa maendeleo ya jamii, lakini mimi naamini wabobezi wako hapa. Kwa lazima mtofautishe kwamba tunajua huyo graduate wa wapi, lazima unajua huyo ni the best. Kwa hiyo ndio lazima mwenyekiti tuliangalie. Lakini pia ninawataka kutoa mchango wa moja kwa moja, kuchochea ubunifu, innovation katika utoaji wa mafunzo, utafiti na huduma za ushauri elekezi. Na ile ushauri elekezi nimelisema hapa, kuna mtu anafanya consultant. Wataalamu wa maendeleo ya jamii wako hapa, wataalamu wa planning, project planning wako hapa. Kwa nini wasipewe hizo kazi wakaenda kupewa watu wengine? Kwa hili lazima tuhakikishe pia tunaweka mikakati, mipango na mifumo ambayo itaweza pia kuendesha
Wa program za mafunzo mnayoyatoa katika fani zenu zote kwa kuweka uwiano kati ya nadharia na vitendo. Hilo ndiyo lazima tuanze nalo. Mitaala yote inayotolewa na taasisi izingatie mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo ningetaka mliangalie. Ni vipi tutaweza kuongeza uwiano mzuri wa mafunzo.
Hii taasisi pia ninaitaka iweke mkazo katika kutatua changamoto za ajira kwa kuwapatia wahitimu stadi wakati wa mafunzo zitakazowawezesha kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine.
Na hili swala nimelieleza wale pale kwa wanafunzi, wanaweza kaniona labda waziri amekuwa rudi, lakini mimi napenda kusema ukweli kwamba ajira sasa hivi zina changamoto, hawawezi wote wakaajiriwa na serikali. Kwa hiyo lazima tuwajengee hivyo kwenye akili zao, lakini tuwajengee stadi za kuhakikisha kwamba wahitimu wetu wataanzisha na kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi yako na soko la ajira. Kwa hili pia tuangalie soko letu la ajira kwa wahitimu wetu.